Ni Yanga Sports Club wakiwa wanaondoka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa baada ya kuondoka na alama tatu dhidi ya Azam FC kwa ushindi wa magoli 3-2. Mashabiki na wadau mbalimbali wamekuja kuwasindikiza, na kama ambavyo unaweza kushuhudia hapo msafara huo, lakini pia ni basi hilo ambalo lina wachezaji, lakini pia na viongozi. Lakini pia kwa gari ambayo unaiona hapa ni Joy Lomalisa akiwa anaendesha hapo na mashabiki wakiwa wanampa hai. Ni ishara kuonyesha kwamba wamekubali kazi, na hiki ndicho ambacho kinaendelea hapa katika dimba la Benjamin Mkapa baada ya Yanga kushinda ushindi wa magoli 3-2 dhidi ya wenyeji wa mchezo Azam FC. Shughuli hapa ni ngoma, ni shughuli za hapa na pale zinaendelea hapa. Unasikia hapo wakiwa wanaimba, lakini pia kocha mkuu wa Yanga Sports Club Nasruddin Mohamed Nabi tunaweza kumshuhudia hapa na yeye yupo kati. Ni kocha mkuu wa Yanga Sports Club Mohamed Nabi akiwa anapigiwa shangwe na makofi na mashabiki wanakuambia Nabi, Nabi, Nabi. Wamefurahi wana Yanga. Kila mwananchi leo ukikutana naye anakuambia kwamba amefurahi. Sasa wananchi Yanga wanaondoka na mashabiki wanakwenda kusukuma gari kuwasindikiza Yanga wakiwa wanaondoka katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini pia Azam FC wako nyuma hapa na wao naona iriza yao hapa ikiwa inaondoka katika dimba la Benjamin Mkapa wakiwa wamekubali kichapo cha magoli 3-2 huku wakiwa wameziacha alama tatu katika dimba la Benjamin Mkapa, ikiwa wao ni wenyeji wa mchezo. Na kama ambavyo unaweza kushuhudia iriza hiyo, wenyewe wanakuambia Azam FC ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata pira iriza, pira ice cream, pira strawberry na mautamu tamu yote ambayo unafahamu wewe. Hicho ndicho ambacho kinaimbwa hapa na mashabiki wanaimba kama Feitoto aende, Feisal wanakuambia aende, na hicho ndicho ambacho kama Feisal kwema.
Kwema kama kawaida.
Hongera. Mbona kuna unapata kigumizi hapo?
Na furaha ya ajabu. No Feisal, no sijui hao Azam wanaleta mbambamba. Huyo Fei wamchukue tu.
Wamchukue Fei.
Wamchukue.
Hamna shida nyie Yanga.
Yaani tuna amani yote ila afuate utaratibu, wamchukue tu. Hata bure wamchukue. Kabisa.
Hata bure.
Hata bure wamchukue.
Hata bure vipi? Na wakati tunasikia hela nyingi.
Mtoto wa kiume anatakiwa awe na msimamo. Sawa? Mtoto wa kiume kuwa hizo hela nyingi hela gani? Ameenda Ngasa kule amerudi, ameenda Chilo amerudi, kuna kitu gani chamani? Hizo hela mbili hiyo wanasema hela nyingi mwaka mmoja tu. Mwaka unaofuata yule ataikumbuka Yanga. Haifai dada, nakwambia. Maisha ya Azam na Yanga ni tofauti.
Utofauti wake uko wapi?
Mashabiki tu kwanza, watu wananenepa, wachezaji wananenepa. Ukiwa na shabiki Yanga, wachezaji wenyewe wanakwambia, mashabiki tu wenyewe. Kwa hiyo si Feisal kwetu si kitu chochote. Akili.
Leo hii Mama Fei, mwanao mpaka umempa jina la Feisal.
Sema hivi, mtoto wangu sasa hivi mtoto wangu anaitwa Giannis.
Haitwi Feisal tena.
Nimekuja kufikiria jina la Feisal, mtoto wangu atakuwa hana akili. Wewe kama mchezaji una akili, unatakiwa ukae na mabosi zako. Bwana niongezeni hela, kama ni mshahara niongeze. Unakuja unatujambisha ukajua kama tutafungwa. Si hatufungwi bobu. No Feisal na hayupo, wamchukue hata bure aende.
Kwa sasa hivi uchu Mama Feisal, Jessica Manji.
Sema hivi, si nimezaa mtoto anaitwa Feisal, lakini yule mtoto nitamfundisha kimaadili. Mwanangu ana majina haya, ana Giannis, ana Feisal. Feisal atumie akili, yule ni mchezaji, atumie akili.
Kwani kosa yake liko wapi?
Feisal ana mkataba mpaka 2024. Si ndio? Takiwa angeenda kwa mabosi zake. Bwana, mshahara mnaonipa mimi ni mdogo. Na Azam hajatumia akili. Huwezi ukawa unazungumza na mchezaji wakati ana mkataba mpaka 2024. Sijui umenielewa eh? Kwa hiyo Feisal ni mtu wa Yanga, lakini aende bure.
Yaani aende bure kwamba nyie Yanga mumdai au vipi?
Na mashabiki wa Yanga nasema hivi, aende bure na biashara.
Wote wanapanda cha juu.
Cha juu kitu gani? Kitu gani?
Si hela nyingi. Kwani kuna kosa kununua mchezaji?
Hela gani? Ana hela yule. Kamchukua Chilo amempa nini? Kuna hela kule. Mwisho wa siku ameenda kuwa kiwango cha mtoto watu. Walimchukua Ngasa, kuna hela gani? Kuna hela kule. Kuna hela?
Hela ipo, si ndio maana mtu anafuata wanakwambia maslahi.
Ana hela bo. Ana hela muuza askrimu yule ana hela gani bwana?
Sawa Jessica Manji, tuzungumzie sasa mchezo. Sawa, dhidi ya Azam FC ambao ni wenyeji wa mchezo leo, mmeondoka na ushindi wa magoli 3-2.
Mchezo ulikuwa mgumu, Azam ni wazuri, lakini Yanga amepata nafasi wameweza kuzitumia. Tumeweza kutoka na pointi 3.
Lakini unakiri kwamba mchezo ulikuwa mgumu.
Mchezo ulikuwa mgumu.
Sawa, kwa hiyo Azam wako vizuri na wao.
Hakuna timu ambayo iko vibaya. Timu zote za ligi kuu ziko vizuri sana. Kikubwa tu ni kupambana na kupata pointi 3.
Mchezaji ambaye kaupiga mwingi leo nani?
Wachezaji wote. Asasa Morrison.
Morrison kaupiga mwingi sana eh?
Sana. Unajua yule mzee wa kukera, mzee wa kupanda mpira. Kwa hiyo nawapongeza wachezaji wangu, wamepambana, wameweza kupata pointi 3. Juu kuna baridi sana na unaangalia kuna mawingu yani tunatetemeka hivi.
Mnatetemeka.
Yaani ni hivi.
Kwa ubingwa
Hapa tushatangaza, tushamtandika huyu. Huyu Simba B.
huyu ndo alikuwa anapa ugumu.
Huyu Simba B tushamtandika.
Azam FC alikuwa anapa ugumu.
Simba B tunaita hii ni Simba B.
Simba biki vipi?
Simba B tumemtandika. Simba aje, tunampangia Yanga B. Hiyo Simba yenyewe hiyo yale makolo. Hapa akija anakufa tunatangaza ubingwa kwake huyo.
Mtatangaza ubingwa kwa mtani Simba Sports Club.
Si makolo hao. Tunatangaza ubingwa kwao mapema tu.
Kwa hiyo leo Jessica anaondoka ukiwa na furaha, jina la mtoto linabadilishwa.
Na furaha. Pilau lile bado lipo. Yaani furaha nilionayo leo. Huyo Fei aende hata bure, yeye nani? Yeye nani?
Leo hii Jessica.
Ana akili.
Hello Tanzania, kwa mahitaji ya vifaa vya michezo, karibuni Merere Sportswear.
Hivi unayo habari kwamba wewe unayo stahiki yako kubwa na ya msingi kabisa? Njoo nikuhabarishe. Yes, stahiki yako ni kupendeza kwenye kile ambacho unakiamini. Hapa Merere Sportswear Kariakoo tunavyo vitu vingi ambavyo vitakufanya wewe upendeze. Cha kwanza ni jezi. Yes, ile jezi ya timu yako pendwa kabisa ambayo unaikubali. Zipo za home and away, kwa maana za nyumbani na za ugenini. Haijatosha, zipo jezi tofauti tofauti za taifa na za klabu. Sio hivyo tu, hicho ni cha mtoto, hiyo ni 9. 10, tunayo mipira mikali kabisa original. Ewe mwanamichezo ambaye unahitaji kununua mpira, hautapotea ukija hapa Merere Sportswear. Lakini kubwa zaidi ni kwamba zipo jezi za set. Unahitaji kuanzisha timu yako na hauna jezi, basi hapa tunakupa jezi ya timu yako pendwa kwa ile rangi ambayo unahitaji. Hatujakuwa kwenye football pekee, zipo jezi za basketball ambazo zinakufaa ewe ambao unafurahi na unaupenda mchezo wa basketball ama kikapu. Sisi tunakupa kile ambacho unakistahili. Karibu Kariakoo, mtaa wa Mafia jirani ama mkabala na jengo la TTCL, tukuhudumie, kwani tuko vizuri na tumejizatiti. Tuna print pia jezi, tukikuzia tunaandika jina ambalo unalihitaji, la kwako wala mpenzi wako ama la mchezaji pendwa ambaye unahisi tukiandika hapo mambo yatakuwa bulbul.
Hapa tuna jezi za vilabu, jezi za mataifa, jezi za seti zenye ubora wa kuchezea ligi kuu ya Tanzania. Tunazo jezi za mpira wa kikapu, yani basketball. Karibuni sana Merere Sportswear.